Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia kidogo kwa umbalimbali ile ripoti ya CAG. Nimegundua yani pamoja na mnafanya juhudi kubwa katika upatikanaji wa dawa, lakini shirika letu la dawa la MSD linaidai zaidi ya bilioni 61. Niwaombe sana hizi pesa kwa sababu zilikuwa zitolewe na Global Fund na hazijatolewa mpaka leo. Niwaombe sana serikali muisaidie MSD ili ipatikane fedha hizi ili tuweze kuongeza upatikanaji wa dawa katika hospitali zetu, zahanati zetu na vituo vya afya ili tuweze kuwahudumia wananchi vizuri sana. Niwaombe sana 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 serikali isukumeni hii MSD, imekuwa ni msaada mkubwa sana na inatuletea sifa ndani ya nchi na nje ya nchi, hasa baada ya kupata ule mkataba wa usambazaji dawa katika nchi za Afrika ya Mashariki pamoja na Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, katika ripoti ya CAG tumegundua pia kwamba sasa hivi kuna upungufu wa zaidi ya 1 trillion, 1.5 trillion kwenye ripoti ile. Kwanza lazima nikiri, maanake tusije kupotosha kitu ambacho kwamba CAG amekiweka. Ni kweli kuna mapungufu ya 1.5 trilioni haionekani. Hii ni serikali ya kwetu, na tusiposema ukweli tutakuwa hatujaitendea haki. Tusipende kona kona wakati jambo ni kweli. Lakini kubwa kuliko chote, Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG ndio jicho la wabunge. CAG na sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo anaposema CAG anatusemea sisi wabunge na anatusemea wananchi wote wa Tanzania kwa sababu ndio wenye mali. Sasa leo CAG amezungumza kwamba kuna pesa ambazo hazionekani 1.5 trilioni, alafu sisi wenye mali tukisema tukishabikia tunakosea sana.